Kuna baadhi ya vijana subhanallah, kijana anakuja, anatoka alipotoka, anakuja Tanga hii, anaanza mutawasit wa Faruk, anafundishwa tauhidi na shekhe, anamaliza, anaenda thanawi, anamaliza, tunakutana naye jamia, anamaliza jamia, mi salafi, shekhe sio salafi, wafuasi wa shekhe sio masalafi. Huku ni kukosa shukurani. Huku ni kukosa nini? Shukurani, kwa sababu humshukuru mtu kwa kile alichokupa. Utakuta mtu hata tauhidi ilikuwa hajui, mwingine kabeba vumbi la ushirikina kwenye moyo wake. Sasa unashangaa, thanawi tumesoma wote, mutawasita tumesoma wote, jamia tumekaa bweni wote, tunamaliza jamia tunarudi kwenye uwanja wa dawa, mi salafi mimi, fulani sio salafi, fulani sio salafi. Sasa yule sio salafi, akida yake ni ipi yule? Akida yake mbona ile ile, ifradullahi bil ibada, vitabu si vile vile, usulu thalatha, akida yake si ile ile kama ya kwako kwamba Qur'ani kalamullah. Sasa kipi tofauti? Mbona akida ni moja, vipi yeye sio mwana sunna? Huku ni kukosa shukurani kwa baadhi ya vijana. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil islam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ibadallah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali zilizokuwa nyingi, miongoni mwa neema hizo ni neema ya Uislamu, na kumtakia rehma bwana wetu mtume wetu Muhammad, yeye pamoja na ahali zake na maswahaba zake wote. Amma ba'd, ndugu zangu, nachukua fursa hii kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila neema aliyotupa, katika kila neema aliyotupa. Na kumwogopa Allah katika neema zake, maana yake ni kuhakikisha wewe neema hizo unazitumia katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo, ashukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapoongelea shukurani au kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nini tunakusudia? Tunakusudia vile walivyokusudia wanawachuoni waliopita. Miongoni mwa wanawachuoni waliopita ambao wameelezea maana ya shukurani au kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kirefu ni Ibnul Qayyim katika kitabu chake Madarijus Salikin juzuu ya pili ukurasa 246, pamoja na Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin juzuu ya 4 ukurasa wa 83. Wote hawa wameeleza tafsiri za kukaribiana au maana ya kukaribiana, maana ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala maana yake huwa sarfu al-abdi jamia ma an'ama Allahu bihi alayhi fima khulika lahu. Kumshukuru Allah maana yake ni sarfu al-abdi jamia ma an'ama Allahu alayhi, ni ile hali ya mja kuyaelekeza yale yote aliyoneemeshwa na Allah, kuyaelekeza yale yote aliyoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyatendea kazi, katika kuyapeleka, katika kuyafanyia kazi kuhusiana na kile alichoumbiwa nacho. Yaani wewe umeumbwa, lengo la kuumbwa kwako hapa ili umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakulipe pepo. Kwa hiyo neema zako zote hakikisha unazipeleka huko, unazipeleka katika lengo lako. Na neema za Mwenyezi Mungu hatukusudii tu magari, majumba, jamia. Taarifu hapa imesema, au wanachuoni wawili wamesema sarful abdi jamia ma an'ama Allahu alayhi, ni mja Peleka au kuzipeleka neema zake zote alizoneemeshwa. Mfano, neema isiyokuwa mali, umepewa nguvu, basi hakika nguvu hiyo, hakikisha nguvu hiyo inakunufaisha katika kutengeneza akhera yako. Unapumua wewe ni mzima, hakika hakikisha unatumia pumzi yako katika kuyafanya yale mambo ambayo yatakupa faida katika dunia yako na akhera yako. Umepewa elimu, Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa ni miongoni mwa waliosoma sawasawa elimu ya dini au elimu ya dunia, basi hakikisha elimu hiyo unaitumia katika mambo ambayo yatakufaidisha katika dunia yako na akhera yako. Hivyo ndiyo maana ya shukurani. Na shukurani hii katika kuitekeleza, wanachuoni wakasema fashukuru alhaqiqiyu, kule kutoa shukurani kuliko kwa hakika kabisa, ambapo ndo kunazingatiwa kabisa, sawa eh? Huwa an yadhhara alabdu athara ni'mati bilqalbi imanan fil qalbi imanan wa fil lisani hamdan wa fil jawarihi taa. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kule kulikokuwa kwa hakika kabisa ni ile hali ya mimi na wewe kumshukuru Allah kupitia moyo wetu, mioyo yetu. Kumshukuru Allah kupitia mioyo kuna kusudiwa nini? Kuna kusudiwa uwe na imani kwamba kila ambacho wewe unacho, ima ni mali au punzi au ni uwezo wote ule, uwe na imani kwamba ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Huko ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwa moyo. Lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi, hamdan, ni kusema alhamdulillah, ni kutaja zile neema za Mwenyezi Mungu, sio kwa njia ya riaa. Kuna baadhi ya watu huwaga wanafanya riaa, wakisema mbona unafanya riaa? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ama neema za Mwenyezi Mungu zizungumze. Anakimbilia mlango huo? Hapana. Uzitaje neema za Mwenyezi Mungu kwa nia ya kumshukuru Allah, sio kwa nia ya riaa. Sisi tutakudhania dhana njema, lakini kama unakimbilia kwenye mlango huo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo pia hii ni fursa ya kuhusia baadhi ya watu kupenda kujitangaza, kujionyesha wakiwa hawajakusudia kuzitamka neema za Mwenyezi Mungu wala kuzisifu, wamekusudia kujionyesha. Kwa hiyo kutamka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema, huko ni kutoa shukurani kwa njia ya ulimi. Lakini kwa njia ya vitendo ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo katika sehemu hizi tatu wanawachuoni wasema yakunu shukuru bi thalathatin, shukurani inakuwa katika sehemu hizi tatu: bilqalbi, katika moyo, kwa maana itirafan bi ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala, kuzitambua kwamba hizi neema zote ni za Mwenyezi Mungu. Wa billisani, na kwa ulimi, bithanai bilhamdi wathanai alayhi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa ulimi. Bilqalbi istimalu ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala fima yurdhi Allah subhanahu wa ta'ala, kuzitumia neema za Mwenyezi Mungu katika yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kutanguliza shukurani zako kwa Mwenyezi Mungu kwa mdomo, sawa, na kwa kukiri kwenye moyo wako na kwa kudhihirisha kwa vitendo vyako, wallahi kuna faida kubwa, kuna faida kubwa. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata au tutazipata endapo tutakuwa ni wenye kumshukuru Allah kwa moyo, kwa kukiri na kwa ulimi na kwa vitendo, Allah atatuzidishia. Allah anasema katika surati Ibrahim, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipotangaza, alipotujuza waadi wake akisema, la in shakartum, endapo mtanishukuru, la azidannakum, nitawazidishieni. Ashukuru makrunu biziyada, kule kumshukuru Allah kumefungamanishwa na kuzidishiwa. Yaani ukitaka uzidishiwe wewe mali yako, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na shukurani isiishie tu alhamdulillah, maana hapa ndo kuna kundi kubwa la watu alhamdulillah, lakini ukitizama mtu namna hiyo mwingine ni mbahili kama yeye hakuna, ni mbahili kama yeye hakuna. Shukurani tumeambiwa ni sehemu tatu: kwa mdomo, kwa moyo, kwa kukiri, lakini na kwa vitendo. Shukurani zetu tusiishie tu alhamdulillah. Tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema la azidannakum. Watu wa lugha wanajua nuni hapa ni nunu taukid, kwamba jambo hilo la hakika kabisa Allah atakutendea. La azidannakum, nitawazidishieni. Ibn Kathir wakati anaifasiri aya hii katika tafsiri yake katika mjeledi wa 4 ukurasa 562 Anasema Allah aliposema la in shakartum la azidannakum, anasema Allah hapa anakusudia la in shakartum ni'mati allati an'amtu alaykum, mkizishukuru neema ambazo nimewaneemesheni juu yenu, la azidannakum, nitawazidishieni. Wala in kafartum, lakini mkizikufuru. Kuzikufuru vipi? Ibn Kathir anasema kafartum ni'am, mkazikufuru neema, wasatartumuha, mkazificha. Mkazikufuru neema kwa njia ya kufanyaje? Ya kuzificha, yani ubahili, mali hutaki kutoa. Ukiambiwa jitolee kwa ajili ya msikiti huu, wataka maji, wataka umeme kulipa, unao uwezo lakini ukaficha mali yako. Au wajahadtumuha, au mkazipinga, ukaona nini bwana, mimi hili nilopewa, hizi neema zangu nilizozipata zote nimezipata kwa ujuzi wangu, hakuna cha Mungu wala digrii yangu imenifanyaje, imeniokoa, ndio imenisaidia. Mkifanya hayo yote mawili au moja katika hayo mawili, ima umeficha, umefanya ubahili, hutaki kutoa, ima ukaipinga ile neema, ukaona wewe ni mipango yako bwana, plan maker, wewe ni mtu wa mipango, chochote unachokipata Mungu hahusiki, ukategemeza akili yako na maarifa yako. Anasema inna adhabi la shadidi. Ibn Kathir anafasiri anasema wadhalika bisulbiha anhum, na Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu wao kwa kuitoa ile neema au kwa kuwasulubu nayo. Ima neema Mwenyezi Mungu atakunyang'anya au atakusulubu nayo. Kukusulubu nayo vipi? Anakushughulisha nayo, ile neema inakuwa ni mtihani kwako. Kama ni watoto, Allah anawafanya kuwa ni mtihani kwako. Kama ni mali, Allah anaifanya ni mtihani kwako. Matajiri wangapi leo wamekuwa ni sababu ya kupata presha kutokana na mali? Gari leo iko hii, gari hii inaenda huko imeanguka, mara gari hii atakuwa hii, mara yeye kutwa na masimu tu, akichukua hii, akiacha hii kashika hii, akiacha hii kashika hii. Mwenyezi Mungu anakusudia nayo ile neema, inakuwa ni nakama kwako, sio neema tena. Inakuwa nini? Ni nakama kwako, sio neema tena. Hakadha Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, ukimshukuru atakuzidishia, ukimkufuru, usipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu kupitia ile neema. Imekuja katika kitabu Hilyatul Awliya kauli ya Imam Al-Hasan Al-Basri. Kauli hii imekuja katika juzuu ya pili ukurasa 147. Hasan Al-Basri anasema inna Allaha an'ama ala qaumin falam yashkuru fasarat alaihim wabala. Kuna kaumu fulani katika nyumati zilizopita walineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakawa ni watovu wa shukurani. Kilichotokea, Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia neema ile kuwa ni adhabu kwao. Na miongoni mwa watu wao walioneemeshwa ni Karun. Karun, Allah anasema wa atainahu minal kunuz, tulimpa kunuz. Kunuzi kathirul mali, maana yake ni mali nyingi mno, kiasi kwamba zile funguo za kufungua katika vyumba vile vyenye mali, zile funguo tu peke yake zilikuwa zikibebwa na watu wenye nguvu. Neema nyingi alipewa Karun, lakini Karun alikuwa ni mwenye kufanya ufisadi, ni mwenye kufanya kibri, ni mwenye kutakabbar, akitoka akijikweza, mpaka ikafikia watu wake wakamwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta katika kile alichokupa Karuni, yeye hiyo mali aliyokupa, basi tenga katika mali hiyo ambayo Allah amekupa kwa ajili ya kutafuta akhira yako. Wakamwambia, wakaendelea kumwambia, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Karuni, hebu fanya wema basi, achana na kufanya kibri, achana na kufanya ufisadi katika ardhi, hebu fanya wema kama Allah alivyokufanyia wema. Watu wake wanamuai Karun, lakini Karuni alisikia? Hakusikia. Akajiona yeye ni mtu mkubwa, akajiona yeye ni jabari wa majabari. Aliwajibu, qala innama utituhu ala ilmin indi. Nini bwana, mali hii nimepewa kutokana na elimu yangu, mali hii nimepewa kutokana na elimu yangu. Kuna athari ambayo amenukuu Imamu Tabari, anasema hadathani Yunus. Imamu Tabari amepokea athari hii kutoka kwa Yunus, na Yunus naye anasema akhbarana Ibn Wahabi. Yunus anasema Ibn Wahabi naye ametuhadithia athari hii. Ibn Wahabi anasema qala Ibn Ziyad. Ibn Ziyad anasema Fir'aun nani Karuni aliposema innama utituhu ala ilmin indi, maana yake anasema falaula ridha Allahi anni, lau isingelikuwa Allah hajaniridhia mimi, isingelikuwa ni radhi za Allah ameniridhia, sawa na akajua fadhila zangu, ma atani hadha, asingenipa hili.
Falaula ridha Allahi anni wa ma'rifatuhu bifadli ma a'tani hadha, lau ingelikuwa Allah hajaniridhia mimi na akajua ubora wangu na uwezo wangu na namna ya kutafuta mali kwa akili yangu, Allah asingenipa mimi hii mali. Akaendelea kufanya ufisadi, lakini mwisho wa siku Allah asema fakhsafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye pamoja na mali zake na nyumba yake yote, akaenda akadidimia. Akaenda akafanyaje? Akadidimia. Hiyo ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti kwamba angeshukuru, wallahi asingepata adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asingepata, kwa sababu Allah ameshaahidi kutowaadhibu wale wenye kumshukuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Nisa aya 147, ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum, hivi Allah hata waadhibuni endapo mtamshukuru na mtamwamini. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alqa'il wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Qarun aliangamizwa kutokana na kiburi chake, kutokana na kuonyesha utovu wa kutozishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona hapo awali riwaya ambayo au athari ambayo imepokewa na Yunus, ambapo Yunus naye anasema ameipokea kwa Ibn Wahabi, Ibn Wahabi naye anasema ameipokea kwa Bin Ziyad, pale Karun aliposema laula ridha Allahi anni, isingelikuwa ni radhi za Mwenyezi Mungu, wa maarifatuhu bifadli, na ukunijua fadhila zangu mimi, ma atani hadha, asingenipa mimi mali, ma atani hadha, asingenipa mimi mali, lakini aliangamizwa. Na tukasema endapo utamshukuru Allah, Allah hakuangamizi. Allah anasema ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah hatowaadhibuni endapo mtamshukuru na mtafanyaje? Na mtamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimshukuru na kumwamini, wallahi Allah hawezi akatuadhibu, hawezi akafanyaje? Akatuadhibu endapo tutakumshukuru na kumwamini. Katada ananukuliwa na Imamu Tabari tena katika mjeledi wa 9 kwamba anasema Katada, inna Allaha jalla thanauhu, hakika Allah mtukufu aliyetukuka, la yuadhibu shakira, hamuadhibu mtu mwenye kushukuru, wala mu'mina, wala mtu mwenye kumwamini. La yuadhibu shakira. Watu wa lugha ambao wamesoma nahwu wanajua kabisa la yuadhibu shakira, la nafia ya kukanusha imeingia katika fi'lu mudhari. La yuadhibu shakira, mafuulu wa kwanza, wala mu'mina baada al-atfi, mafuulu wa pili. Hamwadhibu mtu mwenye kushukuru wala mtu mwenye kumwamini. Kwa hiyo ndugu zangu, tukijijengea tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ya Allah itakuwa mbali na sisi. Na tukipata adhabu ni kwa nia Allah ya kututahini tu, kutupima nini? Subira zetu, kutupima subira zetu. Lakini leo watu bado ni watovu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasubiri mpaka awe na mali nyingi, au mwingine anajidharau, anaona sasa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nina kipi? Mimi nina kipi? Angalia yule aliyokuwa chini yako. Wewe hapo leo umekuja msikitini unanisikiliza khatibu, mnasema kuna mwenzako yuko kitandani huu mwaka wa 3, wa 4, wa 5, anatamani asimame tu angalau hata aswali rakaa moja, lakini hawezi. Wewe una nguvu zako leo upo hapo unasikiliza khutbatul Jumaa. Ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Si usingojee mpaka upate mambo makubwa, mpaka mimi nikishanunua gari mwingine anafungamanisha shukrani yake na nadhiri. Mungu akinijalia nikinunua gari nitakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitatoa sadaka. Hakadha. Hapana. Jambo dogo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo ameipokea Imam Muslim ukurasa 2734, yani 2734, riwaya ya Anas bin Maliki kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yardha bi'abdi, anamridhia mja. Anamridhia nani? Mja. Mja gani? La yardha bi'abdi an ya'kula al-aklata, mja ambaye amekula hata tonge moja au mlo mmoja tu, fayahmadahu alaiha, kisha mja huyu baada ya kula akamuhimidi Mwenyezi Mungu. Akafanyaje?
Akamuhimidi Mwenyezi Mungu. Mlo tu, kitu kidogo tu hiki, au tonge tu lile ukalitia ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anakuridhia na anakupa radhi. Au yashraba sharbata, au akanywa mnyo mmoja tu, ile funda moja, fayahmadahu alaiha, kisha akafanyaje? Akamuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayadharau wakati mwingine haya mambo madogo, kumbe ndiyo mitihani ambayo inatupata kila siku katika uchumi wetu, katika kuhangaika kwetu kutafuta mali. Tuona mambo hatufanikiwi, kumbe mambo mnayoona ni madogo madogo, tunayadharau, tunaghafilika nayo. Wewe unakula tu, hakuna bismillah, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, kula kwenyewe kwa kimagharibi, na uma choma, ushakuwa magharibi. Baadaye tunapata hii mitihani, mambo haendi sawa, kwa sababu mambo madogo tu. Radhi za Mwenyezi Mungu, funda moja tu la maji ukamhimidi Allah, ukamshukuru Allah, Mwenyezi Mungu anakuridhia. Na ukiridhiwa na Mwenyezi Mungu naye atakuwa kinyume chako. Idha kana Allahu ma'aka faman yakun alayka, atakapokuwa Allah yuko pamoja nawe, nani atakuwa zidi yako? Vile vile kwa wale ambao mna mali, mmepewa uwezo ndugu zanguni, basi onyesheni shukurani kubwa kwa ukubwa wa hiyo neema yenu ambayo mmepewa. Kuna baadhi ya watu mashallah wana mali, wana uwezo, lakini sadaka anatoa shilingi 50. Akisikia kuna sadaka au kikapu hapa chatembezwa, huu mkono kama una macho, akishika hivi, hapa shilingi 100, ehe, hii hapa shilingi 50, ndio hii, ndio hii, anatoa. Tena kutoa kwenyewe kwa kurusha, kwa kutupa. Hapana, hapana, tuielekee neema kwa ukubwa wa neema yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ambayo amepokea Imam Bukhari kwa nambari 4836, 4836, katika riwaya ambayo sahaba huyu Al-Mughira bin Shu'ba anasema qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama akiswali, hata tawarramat qadamahu, mpaka nyayo zake zilikuwa zikipasuka. Aisha, ummuna Aisha radhiallahu anha, anakuja faraat al-mawqif, akaona ile mawqif ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile tukio. Aisha anasikitika. Faqila lahu, Mtume anaambiwa na Aisha, qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Vipi unajitesa wewe Aisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, vipi unajitesa wewe hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako zote zilizotangulia na zitakazokuja? Kwa nini ujitese hivi? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alimwambia Aisha, afala akun abadan shakura, afala akunu abadan shakura, nisiwe mja mwenye kutoa shukurani. Na hapa moja ya faida utajua kabisa kwamba ukubwa wa neema, sawa eh? Utakapokuwa mja amedhihirikiwa na ukubwa wa neema, amepewa neema kubwa, wajaba alaihi an yatalaqaha biadhimi shukri, wajaba alaihi an yatalaqaha biadhimi shukri, inakuwa ni wajibu kwake yeye kuipokea neema ile kwa kuonyesha shukurani. Nini? Shukurani kubwa. Neema ile ni muhimu kwa kuipokea kwa kuonyesha nini? Shukurani iliyo kubwa. Ndugu zangu katika imani, tuwe ni wenye kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambacho ametupa. Kikiwa kikubwa, basi na sisi tunatakiwa tutoe vikubwa. Yaani wewe kadri ya hali yako inavyokuwa kubwa, basi ni vizuri zaidi utoe kilicho kikubwa. Na kadri hali yako ilivyokuwa ndogo, unatoa kidogo. Kwa nini? Kwa kadri ya uwezo wako. Na hakuna yoyote ambaye hana cha kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote ambaye hana cha kutoa. Hata alkalimatu tayyiba, neno zuri tu pia lile, ukawa ni mwenye kuzungumza maneno mazuri, ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekupa mdomo unautumia vizuri. Kwa sababu gani? Yatahakkaku shukru amaliya, yatahakkaku shukru amaliya biiddat umur. Kule kutoa shukurani kwa matendo kuna hakikishika kwa mambo tofauti tofauti au mbalimbali. Miongoni mwa mambo hayo ni istimalu aljawarih, istimalu aljawarih, kuvitumia viungo vyako fima yurdhi llaha, katika yale mambo ambayo atamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, yale mambo ambayo atamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nimalizie, kuna baadhi ya watu katika masala ya kushukuru hawashukuru watu, hawashukuru watu. Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kuna fungamana na kumshukuru nani? Kuwashukuru watu. Sawa eh? Mwenye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kunaambatana na kuwashukuru watu. Mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika, basi atakuwa mtu huyu anapenda kuwafanyia wema watu na kuwashukuru watu.
Katika riwaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia hilo ni riwaya ambayo imepokewa na maswahaba zaidi ya mmoja. Abu Huraira ameipokea, Abu Sa'id al-Khudri ameipokea, na riwaya hii ameinukuu Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Hidayatur Ruwati, mjeledi wa pili ukurasa 223. Mjeledi wa tatu ukurasa 222, afwan, mjeledi wa tatu ukurasa 222. Riwaya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yashku man lam yashkuri nas, man lam yashkuri nasa lam yashkuri Allah, man lam yashkuri nasa lam yashkuri Allah, yule ambaye hatowashukuru watu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala abadan. Kuna baadhi ya vijana subhanallah, kijana anakuja, anatoka alipotoka, anakuja Tanga hii, anaanza mutawasit wa Faruk, anafundishwa tauhidi na shekhe, anamaliza, anaenda thanawi, anamaliza, tunakutana naye jamia, anamaliza jamia, mi salafi, shekhe sio salafi, wafuasi wa shekhe sio masalafi. Huku ni kukosa shukurani. Huku ni kukosa nini? Shukurani, kwa sababu humshukuru mtu kwa kile alichokupa. Utakuta mtu hata tauhidi alikuwa hajui, mwingine kabeba vumbi la ushirikina kwenye moyo wake. Sasa unashangaa, thanawi tumesoma wote, mutawasita tumesoma wote, jamia tumekaa bweni wote, tunamaliza jamia tunarudi kwenye uwanja wa dawa, mi salafi mimi, fulani sio salafi, fulani sio salafi. Sasa yule sio salafi, akida yake ni ipi yule? Akida yake mbona ile ile, ifradullahi bil ibada, vitabu si vile vile usulu thalatha, akida yake si ile ile kama ya kwako kwamba Qur'ani kalamullah. Sasa kipi tofauti? Mbona akida ni moja, vipi yeye sio mwana sunna? Huku ni kukosa shukurani kwa baadhi ya vijana, au wengine hawashukuru wazazi wao, hawaheshimu wazazi wao. Akija atatumia nguvu kubwa ambayo ni mbaya ya utovu wa nidhamu katika kumlingania mzazi wake katika zile zalati alizokuwa nazo mzazi wake. Hapana. Kwa riwaya hii Al-Imamu Al-Khattabi katika kitabu Maalim Sunan mjeledi wa 4 ukurasa 113 anasema katika hadithi hii, hadha yutaawwal ala wajhaini. Riwaya hii maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man lam yashkuri nnas lam yashkuri llah, yule ambaye hawashukuru watu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema maana ya kwanza, anna man kana min tabi'ihi wa adatihi kufranu ni'ami nnas, ama yule mtu ambaye tabia yake na kawaida yake ni kutotoa shukurani, kukufuru neema za watu, unaona, na kutoyajua wema wa watu ambao wanamtendea, huyo basi ni katika ada yake. Kadhalika min adatihi kufranu ni'amillahi subhanahu wa ta'ala wa tarku shukri lahu, wa tarku shukri lahu. Mtu ambaye kawaida yake ana tabia ya kutoshukuru wema wa mtu, basi mtu huyu pia kawaida yake utamuona mara nyingi hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukimwona mtu, dalili ya kumwona mtu anamshukuru Allah, mtizame, je, mtu huyu anayemshukuru Allah vipi muamala wake na wale watu ambao wanamtendea wema, anawashukuru? Ukiona hawashukuru, basi shukurani yake kwa Allah itizame sana. Hii ni wajihi ya kwanza Imam al-Khattabi anasema. Wajihu ya pili katika maneno ya Mtume akiyafasiri, asema maneno ya Mtume haya yanamaanisha hivi: anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu shukura al-abdi, haikubali shukurani ya mja ambaye sawa, la yashkuru ihsana nnas, hashukuru wema wa watu, hashukuru wema nini wa watu. Ukimwona Allah mtu ashukuru wema wa watu, basi Allah yeye hawezi kumshukuru mtu huyu, wala hawezi kumpa shukurani zake, yani kumlipa malipo yaliyokuwa nini, yaliyokuwa mema. Ndugu zangu, tusiwe watovu wa shukurani kutokana na wema ambao ndugu zetu, jamaa zetu, wawe ni wa mbali wawe na karibu, wanatutendea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayewatendeeni wema mshukuruni. Na mkikosa cha kumshukuru muombeni dua mpaka muhisi kwamba hakika tumemshukuru. Watoto, vijana wenzangu, tangulizeni shukurani zenu kwa wingi kwa wazazi wenu kutokana na yale ambao wamefanyaje, wamenitendea. Wazazi, shukuruni katika yale ambao wanawatendea wake zenu. Toeni shukurani kwa maneno na kwa vitendo katika yale ambao wanawatendea wake zenu, ili muhesabike na nyinyi mmemshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafunzi, tutoe shukurani kwa walimu wetu ambao walitufuta vumbi la shirki, walimu wetu ambao wametufundisha tauhidi, walimu wetu ambao wametupa elimu. Tusijenge tabia ya kuwanyima shukurani zao, na miongoni mwa tabia ya kuwanyima shukurani ni kule kuwadharau. Kisa tumekhtalifiana katika masaili madogo ambayo si ya usulia, masaili ya furuia, basi fulani hafai, huyu hafai, huyu sio shehe, huyu yuko hivi.
Hapana, hapana. Maadamu tunafungamana kwenye akida, tuwape shukrani zao. Umeona mtu ameteleza, mfuate, muelezee. Inawezekana wewe ndio umeteleza, inawezekana saa nyingine wewe unaona ni kosa, kumbe mtu ana kauli au yuko sahihi, wewe ndio umeteleza. Hiyo ndio katika tabia ambayo pia utaonyesha shukurani kubwa. Omar ibn al-Khattab alikuwa anasema rahimallahu mra'an ahda alayya uyubi, Allah amrehemu yule mtu ambaye amenipa zawadi ya mapungufu yangu. Wala sio kukimbizana kwenye mitandao huko ukaonyesha kuwa huna nidhamu. Utakuta kijana subhanallah anatoa maneno, yani achilia mbali kuangalia kwamba kijana amekosea au hajakosea, yule anayemtolea maneno anaweza kumzaa, bali anaweza kumfanya pia ni mjukuu kwake. Kijana mdogo miaka 18, miaka 17, eti anafuata salafu saleh. Nani alikwambia mwenendo wa salafu saleh ni kutukana watu, ni kudharau watu? Nani alikwambia mwenendo wa salafu saleh ukishika kauli yako moja basi lazima hata kama jambo lina kauli ya pili na ina nguvu, lazima ufuate hawa mashehe wangu hawa? Nani alikwambia hivyo? Ndo mwisho utakuta Mwenyezi Mungu amewatahini wengi ambao wanajinasibisha katika masala haya, amewatahini wengi kwa kufikia wao hawajijui kwamba wale salafu wema wamewatupa, wakawachukua wale ambao wanawafuata salafu wema, wanawafuata salafu wema, wakafanya hawa ndio salafu wema. Yaani ukimtajia hata masala, hata kama masala hayo yamezungumzwa na salafu waliotangulia, hata kama masala yamezungumzwa na sahaba au amezungumza Imamu Nawawi au amezungumza Ibn Hajar, hatotaja huko kote, atakuja moja kwa moja kala Sheikh Fauzani, hata kama ni kweli ni shekhe na tunakubali. Kwa hiyo amemfanya Sheikh Fauzani ambaye yeye mwenyewe ni mfuasi salaf kuwa ndiye salafu wa mwanzo waliotangulia, amemfanya Muqbil kuwa ndio salafi wa mwanzo waliotangulia. Haya yote ni mazingira yanatokana na vijana kutoshukuru neema kwa kudharau wale ambao walitufundisha wakatutoa uzinzi na matongotongo ya ushirikina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Fa aqimis salah.